Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Mimi naitwa Twaibu Shabani Machungi. Mimi ni mnyama kuanzia nikiwa mdogo.
Bwana we.
Na miaka 53 nimeanza kuingia uwanjani nikiwa na miaka 10. Yaani maana yake nina miaka sasa hivi 43 naingia uwanjani kuiangalia Simba. Sijawahi kukosa mechi za Simba.
Dabi ipi ambayo unaikumbuka kwamba ilikuwa ya moto kweli kweli kati ya zote ambazo umeshawahi kuzishuhudia?
Dabi ambayo naikumbuka ilikuwa ni ya moto ni ile ya shirikisho ya Azam ambayo Yanga alikufa goli 4. Ile ilikuwa ni ya moto, ilikuwa nzuri, ilichezwa mpira mkubwa sana, haijawahi tokea. Mpira ule haujawahi kutokea ndugu yangu. Umechezwa mpira mkubwa, Yanga waliloa vizuri. Ndugu yangu.
Sasa jana mmeweza kupata ushindi wa bao 2-0. Tupe siri ya ushindi za ndani kabisa. Kitu gani ambacho kimefanya jana muweze kuchukua alama 3 kwa mtani wenu?
Kwanza tulitaka tuwaonyeshe Yanga kwamba sisi ni wakubwa. Kwa maana tulivyofungwa na Raja tulikuwa kidogo na matatizo yetu wenyewe kwa wenyewe. Wakasema Simba mbovu sana. Sisi hatukuwa wabovu. Tulikuwa kidogo wenyewe kwa wenyewe, kidogo tulikuwa tumetofautiana. Sasa tukawaambia tukirudi wenyewe tukakaa pamoja, hata angekuja Wydad hapa atakufa. Zile gozi zilizokoswa na Baleke zile ndizo atakazo kufa, hizo zitakuwa 4 ujue hizi. Zile mbili unaweza Mungu atakuwa 4, zile ndio Wydad, yani mazoezi ya Wydad. Kwa hiyo Wydad yani mazoezi kwa ajili ya Wydad. Hatukucheza na Yanga kwamba anacheza na mpinzani kwa sababu najua hajui. Tunacheza na mtu ambaye mazoezi, hatuko mazoezi kwa ajili ya kufanana na Wydad. Ndugu yangu.
Sasa tuliona kwenye uchaguzi moja kati ya sera za mwenyekiti wenu Murtaza Mangungu alisema kwamba ataifunga Yanga, na jana kweli mmeweza kuikanda Yanga. Unamwambia nini mwenyekiti wenu Murtaza Mangungu?
Kwanza Mangungu ni mwenyekiti wetu wa Simba. Mimi ninachotaka kumshauri pamoja na kuifunga Yanga, bado huyu mmoja ambao tayari umekaa utengeneze zaidi. Yaani akiutengeneza zaidi kombe la Afrika linakuja, asiwe mbinafsi. Atengeneze umoja huu ameutengeneza sasa, kombe la Afrika linakuja. Mimi nakwambia kaka, umoja wetu ndio unatengeneza. Sisi Simba tukiwa pamoja hakuna hata aje nani, hata Madrid anakufa hapa kama tukiwa pamoja. Madrid anakufa, mimi nakwambia kaka.
Bwana we.
Nakwambia kaka, Madrid hatoki hapa Simba tukiwa pamoja. Na kikosi huyu unayemuona anamfunga anawafunga kina Chelsea, huyu watu zote hatoki, mimi nakwambia kaka.
Madrid huyu huyu.
Sisi tukiwa wamoja Simba hajawahi kutoka. Hajawahi kutoka mtu salama. Kuna mtu mmoja anaitwa Vemba Kanga, unamkumbuka? Ati mmoja anaitwa Atletico Aviacao Viangao, Angao ya Angola. Huyo goalkeeper hajawahi kuokota mpira kwenye nyavu. Anakuja hapa taifa anasema siwezi, akala tatu. Alikula tatu shehe. Anaamini Simba tukiwa pamoja utoki. Shehe, sijajua nitakwambia ni kuhusu Simba. Mimi hata kusema siwezi. Yaani leo unalazimisha niseme siwezi kusema kwa mapenzi ya Simba mimi amezidi. Kwa hiyo
Sasa tunaona kwenye NBC utofauti wa alama 5. Nafasi bado mnayo mkiendelea kupambana, lakini pia kuna malengo yenu kuweza kuchukua kombe la FA. Unadhani kombe la NBC na la FA lipi nyie ambalo mnalitolea macho zaidi?
sisi sasa hivi kusema ukweli, kitu ambacho tunakitolea macho haswa Simba kama Simba, tunaitaka nusu fainali ya Champions League. Kwa sababu tayari nafasi ya nne kushiriki tunashiriki, tumeshakuwa tunashiriki sana, tunatafuta Champions League tufike angalau nusu fainali na fainali ikiwezekana. Hapa kuna point 4 tunaweza kuchukua ubingwa wa NBC, lakini ile possibility yake ni ndogo sana, ni ndogo sana kwa sababu tayari kuna mechi minao wenzetu wa magoli yao ya michongo michongo, mara goalkeeper katupia mpira, mara refa kaweka penalty. Kwa hiyo kidogo hapa itakuwa mtihani, lakini kama angekuwa wanacheza wale tayari tushamfika na tushamkuta na tungempita, lakini kuna michongo mingi, na ndio maana michongo jana haikuwepo. Ndio maana umeona amekuwa haovyo, hamna kitu, hamna mchongo tena. Kwa hiyo mimi nadhani kwa sasa tunaweka kubwa zaidi nalo tunaitaka sana ni kwenda nusu finali ya Champions League. Hilo ndio tumeliweka na wana Simba tunaitaka hilo. Huku kwetu tulishafika, tumeshafuta huku hizi robo finali tumepita sana kaka. Sisi tunataka twende robo nusu finali Champions League, hiyo ndio tunaitaka sasa. Jumamosi Mwenyezi Mungu akipenda bwana anakufa goli 4, tunaenda kule kwao tunafanya mambo mengine tu kidogo na tunamtoa yule. Na sisi ni mabingwa wa kuwatoa mabingwa. Zamalek alikuwa wa moto tukamtoa kule Misri kwao. Kwa hiyo na huyu Wydad anatoka. Lakini pia hizi 23 23 hizi hatokagi mtu. 23 73 cheza nusu finali ya klabu bingwa. Unaona bwana?
93 tulicheza finali ya shirikisho. Sio vizuri eh? 90 na 2003 tulimtoa mtu Zamaleki. Kwa hiyo sisi hizi tatu tatu zetu zina mafanikio. 23, 13 hizi kwetu mafanikio. Kwa hiyo huyu Wydad tayari 23 namtoa, hatoki shehe. Hatoki Wydad 23 kwake tatizo.
Lakini Raja Casablanca alitoka Benjamin Mkapa.
Ndio.
Raja Casablanca mdogo wake alitoka Benjamin Mkapa.
Raja ametoka kwa sababu kidogo hatukaa tumekaa vizuri shehe. Tulikuwa kidogo tuna umoja wetu kidogo uliyumba baada ya uchaguzi, tuliingia katika mgogoro mdogo mdogo. Tumeuzima mgogoro, tumesema Simba yetu. Viongozi hao kina nani watachagua wataondoka, lakini Simba kama Simba tutabaki, Simba itabaki hapo hapo, na si wana Simba hatuwezi kuaibika. Tukasema hapana, hebu tufute haya makando kando kwanza, tuangalie mbele yetu. Na ndio maana akakwambia kuanzia tulivyokaa, alienda akafa Bypass nyumbani kwake, akafa hapa, akafa mtu saba. Hivyo ndio utaratibu wetu, tumekaa pamoja. Kwa hiyo hata huyo mwingine anayekuja, huyo mkubwa wake hatoki. Yule ndio anakufa nyingi. Yule ndio anakufa nyingi shehe. Yule amekosa kabisa 4. Mimi nitakuwepo Taifa pale. Yaani kama hajafungwa natoa nguo na unatoka uchi mpaka kule. Akifungwa chini ya goli 3 mimi natoa, unatoka kule Taifa uchi mpaka huko.
Bwana wewe, ahadi hiyo.
Nakuahidi mimi kaka, yule hatoki. Hizi maneno haya hifadhi kaka, na hivyo. Jumatatu urudi hapa. Baada ya mechi Jumatatu ujoo utanikuta uniulize zile tatu hizo nne zipo.
Wydad akishinda
Hawezi kushinda. Mimi siingii uwanjani tena. Hashinda, anashindaje? Tumekuwa pamoja, tumeungana sisi. Tunaseka Baleke. Tunamzamiru mtu anacheza nguvu kazi. Kuna Putin. Ah, unatoka wapi bwana wewe? Robertinho tayari ashatengeneza sagalumba lake linatengeneza linaondoka. Watu wanacheza mpira Loketo, Samba Loketo, unatoka wapi kwa Samba Loketo? Unatoka wapi kwa Samba Loketo wewe? Na Pele mwenyewe namemwambia bwana wewe nenda Tanzania kabla sijafa. Kaichukue timu yetu ya Simba uipeleke fainali. Sasa ataachaje wakati tayari bingwa wa mpira duniani amempa nafasi ya kwenda kufundisha Simba. Pele kamwanda kande kaichezee Simba, kafundisha Simba wewe. Simba iende fainali. Huyo Robertinho kapewa mguu wa Pele. Wewe unataachaje kufika fainali ndugu yangu? Simba sio mchezo ndugu yangu wewe. Kaka acha habari kubwa. Habari kubwa mheshimiwa. Kwa hiyo mimi nataka nikuhakikishie kwamba Simba kama Simba tunaenda kucheza hii ya Yanga tumesha kwanza, tumechukua mazoezi, tumemfunga 2, tunaenda kufanya kazi Jumamosi na huyo mtu anaitwa Wydad. Kuna watu wengine wana, lakini nataka niwahakikishie Wydad akitoka hapa chini ya goli 3 haiwezekani. Wydad anakufa na tunamtoa. Wydad sio tunamfunga tu hapa, tunamtoa mashindanoni.
ndio bingwa mtetezi Wydad.
Ndio tunawataka mabingwa. Hata Zamalek tu mtu alikuwa bingwa. Wydad Zamalek tunamtoa, alikuwa bingwa tukamtoa, na huyu anatoka. Sisi tuna desturi ya kutoa mabingwa, ndio tulivyo. Yaani desturi yetu kutoa mabingwa katika mashindano. Kwa hiyo atatoka katika mashindano.
Sawa, unawaambia nini sasa watani wako baada ya kuweza kuwatwanga jana?
Mimi nataka niwaambie wajipange, wasishinde kwa mipango. Mipango ikizidi matatizo. Wasiishi kwa kalili, na mipango ikiwa mingi, mara refa weka pale penalty pale, mtu kwenye 10 na haijafika 10 na penalty. Ah, hii sio. Waambie waache, wapunguze kutoa toa yaani timu kubwa inashinda kwa mipango mipango tu, mara goalkeeper anampa mtu mpira, mara anafanya hivi, mara refa kwenye mtu hajaingia kwenye 10 anaweka tuta. Wapunguze mipango, tucheze mpira. Tucheze mpira. Marefari wengi wamefunga kwa ajili ya Yanga. Wanapewa mpunga. Na sio wachezaji, sio marefa tu. Hata waandishi wa michongo wako wengi. Jana wakati juzi anaambiwa kwamba atacheza mtoto yule Alisalum, waandishi wengi yule watafungwa. Kwani yeye si mchezaji? Yaani Yanga inanua mpaka na waandishi wa habari. Ah, wapunguze bwana namna hii. Tucheze mpira tuwe fair. Tukifungwa tukubali kwamba tumefungwa kwa uwezo, tusiongeonge marefa na waandishi wa michongo michongo hawa bwana.
Sawa, neno lako la mwisho kwa afisa habari wenu Ahmed Ally, unamwambia nini?
Kwanza Ahmed Ally ametoa ahadi ambayo imetimia. Ahmed Ally ni mwandishi, ni afisa habari bora. Ni mwanahabari bora. Ni mwanahabari ambao amejenga hamasa kwa wanasimba. Sisi kusema ukweli, Ahmed Ally tunamuomba aendelee kuwa na hamasa yake. Tunampenda kusema ukweli. Ametufanya wa Simba hata kama tukiwa na migogoro, anatutengeneza tunakuwa pamoja. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Mwenyezi Mungu amlinde na ampe afya njema. Naam.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga.
Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Fa mchezo nini?